Sheikh anaendelea nasema kwenye masala haya haya ya kuchukua kitu katika nywele au kucha, tumeshaona kwamba ni jambo halifai, haram. Sheikh anasema fa idha ta'ammada al-akhdha min sha'rihi wa adfarihi, fa idha ta'ammada al-akhdha, na pindi akikusudia kuchukua min sha'rihi, katika nywele zake, mtu akakusudia kunyoa akafanya hivyo makusudi kabisa, anataka kuchinja na ameshajua hukumu ni hii, kwa makusudi akaenda kunyoa. Fa idha ta'ammada al-akhdha, na pindi akikusudia huko kuchukua min sha'rihi, katika nywele zake, wa adfarihi, na katika kucha zake, akanyoa nywele akakata kucha kwa makusudi. Shaka anasema alaihi an yastaghfira Allah, ni juu yake mtu huyu amtake msamaha Allah, inawajibika juu yake kufanya istighfar kwa kosa alilofanya. Kisha anasema wala fidyata alaihi, na wala hapana fidia juu yake kwa huko kunyoa au kukata kucha au kuondoa chochote katika mwili kwa makusudi, hakuna fidia. Wala fidyata alaihi, na wala hakuna fidia juu yake. Wal udhiyatu bihaliha, na kichinjwa kinabakia katika hali yake. Ay tudhbahu, kitachinjwa. Haina maana kwamba akinyoa basi hata kichinjo cha udhiya kimebatilika. Bwana, nilikuwa nakusudia kuchinja lakini nimeona nyoe mimi. Ukinyoa umefanya makosa, fanya tauba kwa Allah na istighfar, hakuna fidia, uwajibu wa kuchinja uko pale pale na kipara chako. Hakuna ujanja wowote kwamba ndio hakuna kuchinja tena bwana, unaona kipara hiki, katafute mbuzi. Ndio maneno haya. Wal udhiyatu bihaliha, na udhiya umebakia na hali yake, kwa maana wajibu wa kuchinja uko pale pale.